Laiti kama tungejua haya mambo mapema, sidhani kama kungekuwa na Mtanzania ambaye ni maskini. Mambo gani? Ninapenda sana kuwashirikisha watu kitu ambacho mimi najifunza. Ninapenda kusoma vitabu tofauti tofauti, na katika kusoma vitabu kuna kitu nimekutana nacho ambacho kimenisaidia kuanza kufikiria tofauti, na mimi nimewiwa nikushirikishe na wewe ufikirie tofauti. Inawezekana kabisa. Ebu usiwe na haraka, nisikilize tu kwa makini. Kuna kitabu hiki hapa, kakitafute wewe ambayo unapenda kusoma kitabu kinaitwa The School of Money. Hiki ni kitabu kizuri sana. Ikiwa utajifunza vizuri, kinaweza kikakupa mwanga wa kitu ambacho ulikuwa unakitafuta. Unajua watu wengi tunatafuta mafanikio, watu wengi tunatafuta pesa. Watu wengi ukiwatajia mafanikio wanafikiria ni pesa, lakini kumbe mafanikio ni kitu kingine kabisa. Ina maana hii School of Money, hiki hapa ni kitabu ambacho kinaelezea kwamba how to make, how to manage and multiply your money. Sio kwamba eti watu ni maskini kwa sababu hawapati pesa, hapana. Kumbe ni maskini kwa sababu hawajui how to manage and multiply money. Yaani kila mtu huwa anapata pesa. Shida inaanza kwamba wewe unawezaje kusimamia pesa, unawezaje kuizalisha pesa. Ili uwe na utajiri, ili uwe na mafanikio ya kifedha, unahitaji kwanza ujue kusimamia fedha, cha pili ujue kuizidisha fedha. Na unaizidisha kivipi? Ndo hapo sasa unaanza kutengeneza vyanzo mbalimbali vya mapato. Kwa maana hiyo, nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna ngoja nitasoma kidogo hapa. Hiki kitabu ni cha Kiingereza. Kwa maana hiyo sasa Watanzania tunavyojua tujitahidi kutafuta maarifa yapo yamefichwa. Hii kitabu kuna maswali mawili ambayo watu huwa kweli wanajiuliza. Swali la kwanza unaambiwa kwamba what can I do to be rich and wealth, kwamba nini nifanye ili niwe tajiri na mwenye mali? Hili swali ni watu wengi sana huwa wanajiuliza, lakini hapo naambiwa ni wrong question. Maana yake hili ni swali ambalo sio sahihi. Ukijiuliza what can I do, kwamba nifanye nini ili niwe na mali, niwe tajiri, hilo ni swali ambalo linalenga kukupoteza. Ukijiuliza ufanye nini, unaweza ukafanya chochote ili upate pesa. Unaweza ukaiba, unaweza ukaua, unaweza yaani chochote kile, uchafu wote ule unaweza ukafanya. Mathalani tu mbele yako unaona kuna pesa. Sasa swali la msingi ni lipi? Ni swali la pili. Anasema kwamba why am I not rich and wealth? Hili ndo swali right question, ndo swali ambalo inabidi ujiulize, badala ya kusema kwamba hivi nifanye nini ili niwe tajiri. Jiulize, kwa nini mimi si tajiri na sina mali? Kwa nini? Ukijiuliza kwa nini, maana yake utapata sababu ambazo zinakufanya wewe uendelee kuwa maskini. Na ukipata sababu ambazo zinaendelea kukufanya wewe maskini, tayari utakuwa umeanza kutafuta, utakuwa umepata tatizo lilipo na utalitatua tatizo, umaskini utaondoka tena kwako.